Guys, mmesikia hiyo news? Mama Otuoma amebomolewa nyumba pale Mbotela. Nyinyi mnakumbukanga ile time yenye Cindy na kina Ngakolo na Nyakwara waliendanga kwa Mama Mbotela, kwa Mama Otuoma kule Mbotela, walikuwa wanataka kumsaidia, but Mama Mbotela, mama sorry, Mama Otuoma akasema ya kwamba she doesn't need help, she doesn't need and she's okay. But kitu yenye alikuwa anahuzunika ni ya kwamba government inaenda kubomoa manyumba. And it has come true, manyumba za Mbotela zimebomolewa. Nyinyi hamjaona strike yenye iko pale Jogoo Road whereby people they are sleeping outside, watoto wadogo kwa baridi, wamefunga hiyo barabara ya Jogoo because government ishabomoa hizo manyumba. Sahii tukiongea hivi, Mama Otuoma amebomolewa nyumba. Amebomolewa nyumba, hayuko tena Mbotela. Wakabidi wamshift wampeleke Uhuru Estate, the other side of Mbotela. Ukisha cross barabara ya Jogoo, the other side Uhuru Estate. Huko ndo penye amepelekwa because manyumba zote zenye zilikuwa zile za Mbotela zenye zinakaa kama ni ghetto, hizo za mabati zote zimebomolewa. Na government ilikuwa inabomoa hizo manyumba because hizo manyumba ni zile za ma 90s, ma 80s. Unaona hizo those days wenye watu walikuwa wanafanyanga railways walikuwa wanaishi. So government imeamua itabomoa zile manyumba za Mbotela ndio wajenge mzuri. But unajua it's not easy wakupee notice utoke kwa hii place uende mahali pengine. Hiyo ni kama unaanzisha first because some of the people wako na business hapo, wameanzisha business hapo. Can you imagine umetoka hapo umeenda hiyo side ingine, utaanzisha business aje? Nani atakujua hiyo side ingine? Because hapa watu wanakujua umeanzisha business yako, unaona uko na customer, and kutoka hapa tena uende ushift uende mahali pengine, hiyo ni doi inahitaji pesa. Na ukiona mtu akiishi kwa ghetto hana hiyo pesa, hana ile extra money, utasema sijui ako na hii pesa afanye nini, aende sijui shift. Na landlord ni nani? Landlord ni yule mtu mwenye hataki kujua kama mmepewa notice ya kusema eti 3 month mnahama, hizo 3 month mtakuwa mnalipa rent. Angekuwa ni nini? Angekuwa ni landlord mzuri, angesema ya kwamba since mmepewa notice ya 3 month, hii 3 month msilipe hiyo pesa, muweke ndo mtafute mahali pengine mshift. But like us Kenyans, government ikisema inabomoa, si eti inatufukuza, inabomoa ndio ijenge. But the problem is watajenga mpya na wale watu wenye walikuwa hapo hawataonekana tena. You guys mnakumbuka ile ya Kibera vile ilibomolewanga, wakuja wakajenga, wakasema watu wenye walikuwa Kibera ndio waende waishi kwa zile manyumba za gorofa. Wapi? Watu wengine walitoka the other side wakaanza kuishi hapo because wanawajengea nyumba expensive yenye mtu haezi afford. So I hope Mama Mbotela, Mama Otuoma penye yako ako safe, guys.